Nataka 50,000 au 30,000 ya chapchap.
Eh?
Nataka 50,000 au 30,000 ya chapchap, unielewi?
Yaani unaposema chap chap unamaanisha nini?
Nataka hiyo hela nikamalize mipango yangu.
Hela kutoka kwangu, hela kutoka ya ofisi. Maana sijakuelewa vizuri hapo. Ndio maana nimekuuliza. Yaani unaposema.
Hela ya ofisi. Unioni sijakamilika makeup hapo?
Yaani iko hivi, usikie. Yaani mimi ile hela namna ambavyo unavyotaka wewe haiko hivyo. Sawa? Because sijapewa maelekezo hayo ya kukupa fedha.
Kwanza ushaniita shemeji. Unanijua na mimi ni boss. Nataka hela.
Yaani kuita shemeji ni heshima ambayo ya huyu bosi wetu. Wewe si mke wake.
Yeah.
Lazima nikuite shemeji. Lakini inapokuja swala la kiofisi, maana yake tunaweka ushemeji pembeni, tunafanya kazi. Umeelewa? Sasa utaratibu wa kazi maana yake ikitaka kutoka fedha, maana yake lazima nipewe utaratibu wa kutoa hiyo fedha.
Sijasoma.
Sio, umeelewa?
Sikiza nikwambie. Mwenzako shemeji White alivyokuwepo hapa, alikuwepo nikija tu anajua. Ananipa hela naondoka. Sasa wewe mbona maneno ni mengi?
Sasa yule ni Mr. White, mimi ni Mr. Kazimoto, huwezi kujua alikuwa anatoa kivipi. Sasa mimi natoa kulingana na maelekezo na ofisi jinsi inavyotaka kuendeshwa. Sawa? Kwa hiyo kama alikuwa anatoa, mimi sijui alikuwa anatoa anapata wapi hiyo hela. Lakini kama ni hela ya ofisi, maana yake lazima ifuate utaratibu. Na ilivyo mimi nitakapotoa fedha huku lazima kule ioneshe. Nikishafanya application tu ya kutoa hela, ile transaction lazima pia naye aione huyo mtu hapo.
Mbona makubwa?
Sasa mwisho wa siku ataniuliza hii pesa imekwenda wapi? Nasemaje? Nimempa shemeji.